Fresh. Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Bwana, mimi naitwa Hussein Omari. Ukipenda unaweza kaniita Runtown. Guess what? Leo tuko na exclusive interview na kijana hapa ambaye unamuona hapa. Huenda wewe unamfahamu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo huenda huyafahamu kumhusu. So atakwenda kufunguka mengi ambayo huenda huyafahamu. Na kwa wale ambao hawamfahamu pia watajua mengi kutoka kwake. Kwanza, bwana, mambo vipi?
Poa, mtangazaji.
Usalama upo?
Yeah.
Akuona amani
Yeah, amani ipo sana.
Kwa wale ambao hawakufahamu, wewe unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwaga Emmanuel BJ. Yeah, mtaani walizoea tu kuniita Emanyoso, lakini jina langu ni Emmanuel Benjamin.
Emmanuel. Emmanuel Benjamin.
Yeah.
Oh, ndo kifupi cha ile BJ.
Yeah.
Okay. Safi sana. Bwana Emmanuel. Ni muda gani sasa umeishi hapa USA?
Na miezi 7 sasa.
Miezi 7.
Yeah.
Kwa muda huu ambao umeishi hapa USA, tayari utakuwa umeshaelewa maisha ya USA yakoje. Ugumu, uzuri, nini na nini. So kwa upande wako wewe unaionaje maisha ya USA kwa sasa?
Ni mazuri. Ni mazuri zaidi ya pale nilipokuwa, japokuwa yana changamoto yake kidogo.
Changamoto kidogo.
Yeah.
Kama changamoto gani?
Yeah, kama usingizi vile kivile, so nyumbani tulizoea kulala sana. Yeah. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto, na nyumbani hatukukua tunafanya kazi. Kwa hiyo huku ni asiyetumika na asile. Yeah.
So huku pia unalala masaa machache sana.
Yeah, masaa machache sana.
Tayari umeshaanza kufanya kazi.
Bado nasoma.
Unasoma. Sasa mwanafunzi unakosaje usingizi kwa mfano?
Mimi mamangu atumiaje simu. Yes.
Atumiagi simu. So unamsaidia kutumia simu?
Mimi natumia tu kipekee yangu, yani natumia simu kwa maana simu ni ya kwangu, mimi natumia simu yangu. So yeye hana simu. Sasa mimi nakujaga kumsubiri, au niseme tu huwa mimi namsubiri, niko macho, akitoka kazini ndo namfungulia mlango.
Hivi Emmanuel ni mtu aina gani ikija kwenye mambo ya urafiki zaidi? Huwa unakuwa mtu aina gani? Mpole, mcheshi, mtu mwenye hasira za kawaida ama ni
Yeah, mimi ni mtu niko simple sana.
mtulivu, mpole?
Yeah.
Yana mpole sana.
Kijana mpole sana. Aya, mtu akiwa yuko mbali na mimi anaweza akafikiria mimi nina kiburi, dharau, lakini mimi napendaga sana kucheka na mtu.
Kucheka sana.
Yeah, napendaga sana utani, japokuwa sipendagi rafiki snitch, hapana.
So ni tabia gani rafiki yako akiwa nazo lazima uachane naye yani?
Usnitch tu sipendagi, hata ukiwa mchawi mimi na wewe urafiki unaisha.
Unaisha hata kama urafiki wenu ulikuwa muda mrefu.
Unaisha baba.
So ulipokuwa Afrika kabla hujaja huku USA, uliposikia kwamba kumebaki kama wiki chache hivi uje USA, ni picha gani ambayo ilikuwa inakuja akilini mwako kuhusu maisha ya hapa USA?
Yaani kikawaida niseme nilivyokuwa nafikiria na nilivyokuta nchi ni tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Ulikuwa unapafikiriaje hapa USA?
Nilikuwa nafikiria hata nikifika nitajikuta nyumba yangu mimi mwenyewe ni ghorofa. Kumbe ndo hivyo hivyo tu, ni kupambana tu kwanza.
Mambo ni tofauti.
Yeah, iko tofauti sana.
Usipopambana upate nyumba nzuri kama unataka.
Yeah, kupambana tu ndo kila kitu.
So, ni kitu gani hapa USA ambacho hufurahishwi nacho kwa upande wako?
Hapa nisipofurahishwa navyo ni vingi. So kama hivi niseme tu watu ni mashoga. Mi ile tabia huwa mi sipendi.
Oh, kuwa gay.
Yeah, kukuwa gay mi sitakagi.
So ni maisha gani ambayo uko hapa USA ambayo umeona watu wa USA wakiishi ambayo kwa namna moja au nyingine unaogopa kuja kuyaishi hapo baadaye?
Kuvuta bangi.
Unaogopa kuvuta bangi.
Ndio.
Sawa. Okay, wengi wetu tunakufahamu kama mchezaji wa timu ya Dragon. Na jana uliposti kwenye Instagram yako kwamba umeachana na mambo ya mpira nini. So watu wengi wanajiuliza ni nini sababu ya wewe kuposti au kuandika maneno kama haya.
Maamuzi.
Maamuzi.
Yeah.
Kuna sababu nyingine yoyote tofauti na hiyo?
Hapana, nimeamua tu mwenyewe.
Sasa wakati ambao utakuwa uchezi mpira utakuwa unafanya nini?
Mi ni mwimba kwaya.
So unataka kuingia kwenye mambo ya kwaya zaidi?
Yeah.
Okay. Na pia tumeona umeambatanisha na picha yako ya timu yako ya zamani ya Afrika. So ni tofauti gani kati ya timu yako ya Dragon na timu yako ya zamani I mean, ambayo ulikuwa unacheza Afrika? Kuna tofauti gani kubwa?
Wewe unataka kumaanisha kama utofauti gani labda?
Yaani uzuri wa wachezaji kama uwezo wao wa kucheza mpira ukoje? Timu gani ambayo ina uwezo zaidi?
Kwanza timu niliyokuwa nikiichezea Afrika ambayo ile picha nimeiweka, ilikuwa ni ya Barcelona. Ilikuwa ni ya daraja la tatu. So mi nilikuja huku nishaanza kucheza daraja la pili CDH Wababe.
Okay.
So
Mimi siwezi nikaelewa mambo ya daraja ya pili maana sisi tulikuja zamani. So na pia kwenye ile posti yako bwana umetumia maneno ya Kiingereza bwana, eh? Ama ni mimi nimeona vibaya. So yale maneno ya Kiingereza sisi tunafahamu wewe hauna muda mrefu hapa. Umesema una miezi 7 tu. Lakini unawezaje kuandika Kiingereza kizuri namna ile? Watu wanadhani labda kuna wale ambao wanafikiri labda huyu jamaa kaandikiwa tu. Hawezi kuwa yeye huyu. Wewe unasema aje kuhusu hilo?
hamna, mi nimeandika mwenyewe.
Wewe mwenyewe
Yeah, of course mi ni mwanafunzi. Yeah, na kama mi hamna.
haujatumia Google pale. Okay, na mimi nataka nikupe challenge kidogo. Unasema ni wewe ndio mwenye uliandika. Sasa nataka usome huu ujumbe ambao ulioandika hapa. Tuone kama kweli ni wewe. Tunataka tuthibitishe kama kweli ni wewe ndio uliandika. Ujumbe wako hiyo.
It's been a while since I started playing soccer, my favorite sport, but now I have decided to leave football in peace. Thanks to all the teams I played for getting a chance also.
Wow. Bwana. Mimi hapa nafikiri nimeamini kama ni wewe. Labda sijui wengine watasemaje kuhusu hili. Labda wengine watasema hapo karibu nini na nini vitu vingi. Ya, watu walikuwa waamini kuwa ni wewe kwa sababu kama mimi hivi ingawa nimeishi hapa USA miaka mingi na nimeenda shule, lakini pia nakuwa na ugumu upande wa kuandika Kiingereza. Unaona bado nina ugumu mwingi sana. So kuna uwezekano kukawa na sababu nyingine yoyote ile ambayo ilikufanya uondoke kwenye timu au uachane na mambo ya masuala ya mpira zaidi? Labda kwenye timu yako, wachezaji wenzako, kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ambavyo hawakufurahiwa navyo mpaka ukaamua kusema mimi masuala ya mpira mpaka leo naachana nayo.
Na hapana, ila cha kusema ni kwamba kwenye timu wachezaji wangu ni wazuri. Yeah. Nafikiria nilitoka sijagombana na mtu. Niseme tu kwamba sijatoka, nimeacha kucheza mpira.
Okay.
Yeah. Yawezekana labda inaweza ikatokea ni siku tu emergency, nimefika hata mazoezini tena nikapasha. Lakini mi na mpira basi.
Okay. So vipi ikiwa unajua hapa kuna timu nyingine inaitwa Cobras. So vipi ikiwa tayari washaona kwenye Instagram yako umesema kwamba bwana mimi nimeachana na mambo ya mpira, huenda labda wao wakadhani jamaa huenda ameondoka tu Dragon. So vipi ikiwa wakija hapa waseme bwana Emmanuel, sisi tunakuhitaji kwenye timu yetu, vipi utakuwa tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Mi mpira nimeacha. Kwa hiyo mwanaume kwanza ni maamuzi.
Maamuzi.
Yeah.
So ni moment gani au ni mambo gani ambayo utayamisi kwenye timu ya Dragon, ama mambo ambayo ulikuwa unayafanya ukiwa na vijana wenzako hasa Wabembe ambayo utayakumbuka zaidi?
Utani mwingi.
Utani mwingi.
Yeah.
So kwenye timu ya Dragon sasa hivi imejizolea mashabiki wengi sana, na wengi walikuwa washakufahamu na huenda labda ulikuwa umeshajijengea pia mashabiki. So unawaambiaje mashabiki wa Dragon wale ambao hawajaelewa ujumbe wako, labda wanasema jamaa kaondoka Dragon nini na nini, lakini wewe umesema unaondoka, haujaondoka ile kusema kwamba umeachana na timu, bali umeachana na mpira. So unawaambiaje mashabiki wa Dragon?
Yeah, mi cha kusema ni kwamba yawezekana Dragon ikawa na game na zitakuwepo kweli ni nyingi. So nikiwa na muda nitakuwa naenda kuangalia game, maana ni timu yangu pia.
Yeah, so kwamba nimeacha ndo niachilie hata kila kitu, so haitakuwa sawa
So utakuwa unaenda kucheza ama kuangalia tu wakicheza?
kuangalia.
Okay. So kitu kingine kwa wale wachezaji wa Dragon, yani kabla ya wewe kuandika kwenye Instagram kwamba bwana mimi naachana na mpira, ulikuwa tayari umeshajulisha wachezaji wa Dragon ama vipi? Uliongea nao siku moja ukamwambia bwana mimi naachana na masuala ya mpira, ama na wao pia waliona ujumbe wako wa Instagram ndio wakajua kwamba jamaa kaachana na mpira
Na sikumwambia yoyote, bali waliona tu ujumbe, so yeah.
kwenye Instagram? So haujapanga kwenda siku moja uende ukaongee nao? Labda unajua muda mwingine kama hujaongea nao huenda wakaona labda jamaa labda kuna kitu tulimfanyia hajafurahiwa nacho ndio maana kaondoka nini na nini. Haujapanga kwenda kuwaambia wewe mwenyewe, kuongea nao, kuambia bwana mimi ni sijaachana na timu bali nimeachana na masuala ya mpira?
Oh, nitaongea nao tu, hata kocha na namba zake, msimamizi, so na ingekuwa nimeondoka kwa ubaya hata kwenye kundi ningekuwa nisha left.
Okay.
Yeah, lakini bado nipo pale.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji wa Dragon kama kuwatia moyo kwa huu msimu mpya au mwaka mwingine mpya wao kujiandaa, wanaojiandaa kwa ajili ya mechi zijazo?
Yeah, cha kuwaambia ni kwamba wa focus na mazoezi, kujituma, maana msimu uliopita hatukukua vizuri. Nasema hatukukua vizuri maana mimi bado nipo pale, lakini nishaacha mpira. Yeah.
Okay.
Wajitume tu, maana game zipo nyingi. Season iliyopita waliluzi mechi nyingi, so wafanye mabadiliko kwa msimu huu. Nafikiria watafanya vizuri, maana hata nyewe wenyewe mshaona mechi ya kwanza ilikuwaje na timu inaendelea kuwa vizuri. Yeah.
Safi.
Naamini watakuwa vizuri zaidi.
Tukiachana na masuala ya mpira kidogo tuongelee mambo mengine. Kwa upande wako sasa umesema kwamba bado hujaanza kufanya kazi, bado unasoma. Marafiki zako ambao umewaacha Afrika ambao labda wanahitaji msaada kutoka kwako, pale wanapokuomba pesa na wakati wao hufanyi kazi, wago na wajibu
Yeah, mimi ni mtu niko tofauti. Yeah. Mimi kama sina nitakwambia sina.
kweli?
Kama ninazo nitakwambia nitakupa.
So huenda labda marafiki zako si kama marafiki zangu. Wako wanakuaje ukiwaambia kwamba sina bana, wanaamini?
Yeah, mi nilikuwa na watu wengi, japokuwa sikuwa na marafiki wengi. Lakini nilikuwa ni mtu wa nikikutana na wewe tunacheka. Sasa yale mazoea yanakuwepo, lakini wewe sio rafiki yangu. Tunazoeana tu. Yeah. Sasa kuna baadhi ya watu tulikuwa tunazoeana nao, anaweza akapiga simu unamwambia hivi, unamuelewesha, lakini anakuwa hajakuelewa, anakuambia ah, wewe kufika huko tu hali yako ishabadilika tayari. Sasa vile tunachukulia poa tu. Yeah. Kwani maneno yako yataniua.
Hapana. So cha muhimu ni kuambia ukweli. Yeah, that's good. Bwana, mimi niseme tu kwamba kama unataka kujikita kwenye masuala ya kwaya nini, mimi niseme Mungu akubariki kwa ile kazi ambayo utakwenda kumfanyia yeye Mungu. Na pia niseme asante kwa muda wako. Ni hayo tu ambayo wachezaji wa timu ya Dragon, pia mashabiki na watu wengine ambao waliona ujumbe wako kwenye Instagram walitaka kujua. So nafikiri maswali yetu yanaridhisha. I mean majibu yako yanaridhisha kabisa yani. Mimi niseme asante kwa muda wako pia na asante kwa kubali HMG TV kuja na kuweza kuzungumza na wewe, kufanyia wewe interview, maana sio rahisi. Naweza kusema kwa upande wangu kwamba hiyo ni support kubwa. Yani asante sana.
Kawaida kwangu mimi kumsupport mtu ni kitu kawaida. Yeah. Mimi sinaga longolongo na mtu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, mimi niseme asante kwa wewe ambao unaendelea kutusupport, kuisupport HMG TV. Bwana huyu ndo anaitwa Emmanuel. Alikuwa ni mchezaji wa Dragon, lakini kwa sasa hivi amesema ameachana na mambo ya mpira. So anataka ingie kwenye mambo ya kwaya na mambo mengine zaidi. So niseme tu endeleeni kumsupport, msifikirie vibaya, hajaondoka kusema kwamba ameondoka kwenye timu.
Bali ni mpira, ameachana na masuala ya mpira zaidi. So nikukumbushe wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, like na kushare na wengine. Mimi naitwa Hussein Omari, nyuma ya kamera ni Black the Monster.